Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa ya upendeleo, na kwa neema yake tumekusanyika tena. Kwa jina kuu la Bwana Yesu tumekusanyika, na Roho Mtakatifu wa Mungu yupo katikati yetu, na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yupo katikati yetu. Na kwa nguvu zake Mungu Baba tunazidi kusimama kwa ujasiri kabisa, tukiendelea kusema Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Na kukaribisha sana katika ibada hii. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu lililo hai, lenye nguvu, lenye kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nawe Mama Elwa, Jesus is the way. Ni neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake. Mimi ni chombo tu. Niko hapa kukutia moyo na kukwambia asilimia zaidi ya 100 ya kwamba neno la Mungu moja tu latosha kukutoa katika maangamizo yako yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moja ya ushuhuda ambao nimeupata jana, nafikiri jana katika tafakari ya usiku, tulikuwa na ujumbe unaosema ya kwamba usichoke katika kufanya mema. Nilimuomba Roho Mtakatifu kama ninavyomuombaga, ni ujumbe gani ambao umeukusudia nipate kuutoa kwa wakati huo, kwa usiku wa jana. Kwa hiyo nikaandika ule ujumbe. Mungu anapomtuma mtu afanye kazi, mimi sijui ni nani Mungu amemkusudia ule ujumbe, lakini uwe na uhakika kabisa neno la Mungu linapokufikia lina makusudi. Sasa nilipotuma ule ujumbe, moja ya shuhuda au message niliyopokea, mtu akanitafuta akaniambia kwamba ujumbe huu ni Mungu anasema na mimi. Kwa sababu leo hii nilikuwa nimewaza sana. Kumbuka ujumbe ulikuwa unasema tusichoke katika kufanya mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake, si ndio? Akasema nilikuwa nimewaza jinsi ninavyowafanyia ndugu zangu mema, wao wananilipa mabaya. Sasa nilikuwa nimewaza leo, nimekata kabisa tamaa, nikawa nimewaza kabisa niachane nao kabisa. Yaani anawaza moyoni mwake kwamba aachane nao kabisa, kwa sababu anasema wananikatisha tamaa, wananiumiza, wananilipa mabaya badala ya mema. Sasa katika kuwaza kwake ndio amekutana na tafakari hiyo, ndio akanitafuta. Kumbuka ni mtu ambaye mimi sijawahi kumuona, ni mtu ambaye sijui anaishi wapi, ni mtu ambaye sijui, lakini ni Mungu akimkusudia mtoto wake kumuokoa, analituma neno lake lipate kumuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini nakwambia haya? Ya kwamba unapokutana na neno la Mungu, kaa mkao wa heshima na unyenyekevu kulipokea lile neno ili likutoe kwenye maangamizo yako yote. Na kumbuka wapendwa, deliverance sio kuona mtu anaanguka chini. Deliverance ni kwamba kama ulikuwa umekwama mahali fulani, basi unatoka kwenye hiyo sehemu. Kama ulikuwa umeanguka mahali fulani, unainuka. Huko ndiko kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kukombolewa sio kupiga makelele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wale walioenda kumkamata Bwana Yesu pale siku ile wakati wanamkamata kwenda kumuua, kuna walioanguka pale. Neno la Mungu linasema walitaka kumshika wakaanguka. Lakini baada ya kuanguka waliposimama bado waliendelea kumkamata wakamsulubisha msalabani. Kwa mtu anaweza akaanguka na akabaki kama alivyo. Ukitaka kujua kwamba umekombolewa ni pale ambapo umetoka pale mahali ambapo ulikuwa umekwama, unainuka sasa, unatembea. Ulikuwa huwezi kuomba, kwa neno la Mungu lilokufikia unapata tena ujasiri mpya. Ulikuwa umechoka, neno la Mungu linakufikia, unapata tena ujasiri mpya wa kusonga mbele. Ulikuwa unaumwa, neno la Mungu limekufikia, limekuponya. Hiyo ndiyo ukombozi. Na kama huyu mwenzetu pia alivyoshuhudia, na huyu ni mmoja kati ya wengi, nina shuhuda nyingi nyingi nyingi. Kama huyu mwenzetu alivyoshuhudia kwamba Alikuwa anataka afanye hivyo, na akakiri mwenyewe kwamba namshukuru Mungu kwa kuniepushia dhambi hii. Sasa huo ndio ukombozi, kwamba kitu cha Mungu kinakufikia, neno la Mungu linakufikia kwa Roho Mtakatifu, linakutoa mahali ambapo ulikuwa unataka kutumbukia shimoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwani naeleza haya? Ili akili zako na ufahamu wako upate kufunguka, uelewe kile ambacho Mungu anataka kuongea na wewe siku ya leo. Ninajua kabisa Mungu anataka kuongea na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Mungu ametupa unasema ya kwamba tambua roho yoyote inayokuongoza kwa kukuletea utumwa ndani yako sio roho wa Mungu. Roho yoyote ile, haijalishi. Nakumbuka roho inatumiaga mwili. Kwa hiyo haijalishi yule mwanadamu aliyebeba hiyo roho yukoje kwa jinsi ya nje. Kama ukiona mambo, yani ile roho inakusukuma katika utumwa, ujue yule mwanadamu hajabeba roho wa Mungu, bali amebeba roho ya giza, roho ya shetani. Na ninaweza nikasema ni ujumbe, siwezi kuita ni somo, ni ujumbe. Ni Mungu atakuwa anazungumza na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya kujifunza kile ambacho Bwana umetukusudia. Na sisi Baba tunalipokea neno lako, tumekubali kuwa wanafunzi wako, kukaa miguuni pako. Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, tunaomba upate kutufundisha uliye mwalimu wa walimu. Baba Mungu, uturehemu mahali popote tulipokosa. Mimi kuhani wako na watoto wako hao wote Bwana, kondoo wako hao Mungu, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, na yoyote Mungu anayesikia sauti hii Bwana, damu yako Yesu ikapate kumtakasa sasa. Damu yako Yesu itakase kanisa lako, mwili wako, viungo vyako hivi Bwana. Damu yako Yesu iendelee kutusogeza karibu nawe kwa ajili ya utukufu wako, kwa maana imeandikwa, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi tunaingia patakatifu pako Baba, tukiwa tumeibeba damu yako Yesu Mwokozi. Tunaomba ututazame kwa macho ya damu yako takatifu, ukaturehemu, ukafute dhambi zetu na uovu wetu, ukafute chochote ambacho Mungu Baba kimekuhuzunisha kwenye maisha yetu. Tunahitaji mwanzo mpya katika jina lako takatifu Bwana, mwanzo mpya katika Roho wako Mtakatifu. Baba, asante kwa maana umetenda. Tunasogea mezani pako Baba, sema nasi Mungu, tuko tayari kusikia. Fungua masikio yetu na ufahamu wetu wa ndani na wa nje, tufundishe, tuokoe. Neno lako ili Mungu likaponye, likaokoe. Neno lako ili Bwana likafungue wafungwa. Neno lako ili Mungu, sawa sawa na Isaya 61, neno ni wewe mwenyewe Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, likainue walioinama, likaponye mioyo iliyovunjika ikaponywe sasa, mioyo iliyopata majeraha ikaponywe kwa neno hili, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako Bwana Yesu, neno lako lituvike vazi la heshima badala ya majivu na roho nzito, lituvike furaha neno lako Bwana. Baba, asante kwa maana kila uliyemkusudia Mungu unasema naye sasa kwa utukufu wako. Nijalie mtoto wako, mtumishi wako, kulisema neno lako kwa ujasiri katika hekima na uaminifu katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, zungumza na kanisa lako kupitia kinywa hichi. Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, pita kwenye kila kabila na lugha na jamaa na taifa, pita baharini, nchi kavu, pita kwenye maanga kwa nguvu zako Baba, nguvu za Mungu, nguvu zilizomfufua Kristo msalabani, ndio Bwana zikafufue kusudi lako sana wakati kama huu kwenye kizazi hiki, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, asante, neema yako yatosha, kwazidi kunifanya baraka katika ufalme wako kwa ajili ya utukufu wako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe milele, jina la Bwana Yesu lihimidiwe milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akupe utulivu wa kusikia. Ukisikia utaiponya roho yako na kuiepusha katika umauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tambua katika maisha yako hapa duniani, roho yoyote inayokuongoza kwa kukuletea utumwa ndani yako sio roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Katika Warumi 8 mstari wa 15 neno la Mungu linatuambia hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Warumi 8:15 neno la Mungu linasema kwa kuwa hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanywa wana, yani watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutamke wote neno hili, utatamka baada yangu. Sema, sikupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanywa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hajatupa roho ya utumwa, wapendwa, bali kwa roho wake tunafanyika watoto wake. Na kwa nini nakwambia roho yoyote inayokuongoza kwenye utumwa na hofu haitoki kwa Mungu, sio Roho Mtakatifu, sio Roho wa Mungu? Kwa sababu nakupa tena sababu nyingine katika Wakorinto wa pili mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi, Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 17, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya! Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Sasa ukisoma Biblia yako, Agano la Kale limemuita Mungu ni Bwana. Ukienda kwenye Agano Jipya limemuita Yesu ni Bwana na Mungu ni Bwana. Sasa Roho Mtakatifu hapa pia naye anaitwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka huu ni utatu mtakatifu wa Mungu unaofanya kazi kwa pamoja, huwezi kutenganisha. Amen. Basi Bwana ndiye Roho, imeandikwa kwa roho, roho herufi kubwa, yani Roho Mtakatifu. Walakini alipo huyu Roho, alipo Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu, Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Je, panapo kuongoza wewe pana uhuru au pana hofu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nikwambie kanuni katika ulimwengu wa kiroho. Roho yoyote katika ulimwengu wa kiroho ikitaka kufanya kazi hapa duniani inahitaji mwili. Iwe ni roho katika ufalme wa giza, yani roho ya shetani, au roho katika ufalme wa Mungu, yani roho wa Mungu. Ikitaka kufanya kazi hapa duniani kwa uhalali inahitaji mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ninaposema roho yoyote inapokuongoza kwenye utumwa, sio roho wa Mungu. Usitegemee ile roho itakuja kama sijui kama moshi. Ni inaweza ikawa ni mwanadamu, ndani yake roho gani inamuongoza? Ili somo litakusaidia kupima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Heri yule asikiaye maneno haya. Sasa mtoto wa Mungu, nipo hapa leo kukwambia lazima utambue roho wa Mungu sio dikteta. Amen. Na wala roho wa Mungu sio mbabe, na hafanyi kazi kwa mabavu kama wengi wanavyofikiri. Kwa hiyo ukiona uko mahali unafanya kitu kwa hofu ya kumwogopa mwanadamu kwanza kuliko kumwogopa Mungu, haijalishi huyo mwanadamu ana jina gani, ana jina la utumishi, ana jina la unabii, ana jina la mtume, ana jina la muumini, kama mazingira yaliyopo yanakujengea hofu kwake kuliko kujengea hofu kwa Mungu, ujue leo hii na utambue roho inayokuongoza sio roho wa Mungu, ni roho ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka tulipotoka katika Warumi 8:15 na Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 17. Hiyo ndio msingi wa neno letu. Sasa hivi sasa Mungu anazungumza na wewe. Ndipo Mungu huwa anatoa ujumbe na mafundisho kupitia watumishi wake. Sawa. Wote tunajua kwamba Mungu huwa anatoa mafundisho kupitia watumishi wake, si ndio? Sasa mtumishi anayepewa ujumbe anatakiwa auseme, Lakini sio kwa vitisho. Na anapousema kwa uaminifu, haijalishi huo ujumbe unatisha kiasi gani, au una uzito kiasi gani, au una ukali kiasi gani, lazima mwisho kutakuwa na amani ya Mungu ambayo itamsukuma yule mtu anayesikia kumrudia Mungu na kuwa karibu zaidi sana na Mungu na sio vinginevyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo na sio kuubomoa mwili wa Kristo. Kanisa mnisikie. Roho Mtakatifu wa Mungu huyu ambaye Yesu ametupa, ambaye alisema katika neno lake atatuongoza katika yote, atatufundisha katika yote, atatujulisha mambo yajayo, na bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Huyu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na sio kuubomoa. Nimekwambia, haijalishi ule ujumbe wa Mungu una ukali kiasi gani, una uzito kiasi gani, unatisha kiasi gani, ambao Mungu anauleta kupitia kinywa cha mtumishi wake, si ndio? Lazima mwisho, pima mwisho wa huo ujumbe, lazima kutakuwa na amani ya Mungu ambayo itakusukuma tu kumrudia Mungu na kuwa karibu zaidi na Mungu, sio karibu zaidi na mwanadamu. Na ukiona inatokea kinyume cha hapa, ujue ile roho iliyokuwa inasema na wewe ya kukutisha, ya kukuogopesha, basi ilikuwa sio roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anisaidie kusema kwa lugha nyepesi sana na mifano mepesi sana ambayo ni halisi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutuangalie mfano katika kitabu katika mfano wa Hezekia. Tunamkumbuka Hezekia. Mfalme Hezekia sasa alikuwa anaumwa. Wakati anaumwa, tuangalie ujumbe wa kutisha ambao Mungu alimpa Hezekia kupitia mtumishi wake. Wakati Mungu anamtuma mtumishi wake kwa Hezekia kwamba aanze kutengeneza mambo yake kwa maana atakufa. Wote tunakubaliana ujumbe ukija kwamba unakufa ni ujumbe unaotisha, si ndio? Kwa jinsi ya kibinadamu ni ujumbe unaotisha. Lakini angalia mwisho wake. Angalia mwisho wa Hezekia, kamsome vizuri, lakini angalia mwisho wake. Kilichotokea, kilichoingia ndani ya Hezekia ni roho ya kushuka na unyenyekevu kwa machozi na kumrudia Mungu na kushuka kwa Mungu kwa toba, na Mungu akamrehemu. Neno la Mungu linasema akamrehemu na kumuongezea miaka ya kuishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na watu wakayasimulia, wakauona ukuu wa Mungu na kuyasimulia matendo yake. Na kama sisi leo hii tunavyomshuhudia Mungu na kumtukuza kupitia Hezekia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitu cha Mungu siku zote huwa kinampa Mungu utukufu. Hakimpi mtumishi utukufu wala kanisa utukufu. Kinyume cha hapo, hiyo roho inayoongoza sio roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ngoja nikupe mifano ya kesi nilizokutana nazo, michache tu. Kuna watu leo hii nimekutana nao wanashindwa kabisa kusonga mbele. Wanajihukumu kiasi cha kwamba hawaoni tena thamani ya msalaba wa Yesu. Hawaioni thamani ya msalaba wa Yesu. Mtu haoni tena neema ya wokovu. Mtu hana amani. Mtu hana matumaini ya kusonga mbele. Mtu anajiona mdhambi kiasi cha kwamba haamini tena kama damu ya Yesu inaweza kumsafisha. Ni hali ya ajabu sana. Nakumbuka huyu mtu anasema anampenda Mungu, ameokoka, anamkiri Yesu, lakini bado haya mambo yanamtokea. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia hivi, mtumishi, kwa sababu tu alitamkiwa maneno ya laana na watu aliowaheshimu kama watumishi, akijua kwamba wametumwa na Mungu. Yaani watu aliowaheshimu kama watumishi wa Mungu, akijua kwamba wametumwa na Mungu, walimtamkia maneno ya laana ya kwamba hatasonga mbele, ya kwamba sijui hivi hivi, kwa sababu tu labda walikosa kufanya kitu fulani kwa matakwa ya huyo mtumishi, kwa matakwa ya huyo mtu. Kwa hiyo wakatamkiwa maneno ya laana. Kwa hiyo akijua mtu huyu, akijua kwamba walikuwa wanatamka laana kwa roho wa Mungu. Yaani huyu mtu ananihadisia sasa, ananielezea akijua kwamba yule mtu aliokuwa anatamka alikuwa anatamka kwa roho ya Mungu.
Lakini kumbe kwa kweli hiyo ilikuwa ni roho ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana wapendwa, neno la Mungu linasema wao walaani, lakini wewe Mungu wabariki. Neno la Mungu linasema barikini msilaani, hata wao wanaowauzi wabarikini. Sasa Roho Mtakatifu siku zote hawezi kwenda kinyume na neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu siku hizi wanaomba mpaka maombi ya kichawi. Yaani wanatumia jina la Yesu kuomba maombi ya kichawi. Yaani maombi ya kumlaani mtu, anamlaani mtu, anamlaani mtu ambaye Mungu amemfanya kwa mfano wake, akampumlizia pumzi yake, mpaka leo akamfanya aishi, ili apate kuona wokovu wa Mungu, ili yamkini neema ya Mungu ipate kumfikia, apate kumkiri Kristo na kumwamini Yesu, apate uzima wa milele. Sasa unakuta mtu huyu anafanya maombi ya kumlaani mtu kama huyu. Roho kama hii sio roho wa Mungu. Nimeshapata kesi, kuna mtu aliambiwa na mtumishi ya kwamba achukue Biblia aigeuze, sijui airuke, afanye sijui maombi gani ya usiku. Yaani ni vitu vya ajabu, vya ajabu, vya ajabu. Wapendwa, tuwe macho. Heri yule ambaye msingi wake umejengwa kwenye neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu linaniambia yajapo gharika, yajapo magalika, hautatikisika. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Jengwa msingi wako kwenye neno la Mungu, la tosha kukuokoa. Litakusaidia kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi na neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu, Roho wa Mungu inakuwa rahisi pia kumsikia neno la Mungu. Inakuwa rahisi kupima kile unachoambiwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa unakuta mtu kama huyu hata thamani ya msalaba haioni. Anaona kwamba mimi nimeshalaaniwa. Mungu tena sio Mungu wangu mimi, ni Mungu wa wao wao. Sikiliza nikwambie, haijalishi mtu anafanya muujiza mpaka anashusha moto kutoka juu mbinguni. Neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu. Ukisimama kwenye neno la Mungu la tosha kukuokoa. Na ndio maana maandiko yananiambia kila kitu kitapita, lakini neno langu mimi, asema Bwana, linadumu milele. Maua yanyauka, lakini neno la Mungu linadumu milele. Sasa nipo hapa leo kukwambia, ukiona umeingia kwenye wakati kama huu ambao umekukosesha matumaini, unajiona huna tena thamani, wakati ambao unaona kama Mungu amekuwa sio Mungu wako tena, bali ni Mungu wa wengine, basi ujue shetani ndiyo yuko kazini. Kwa hiyo usikubali uongo wake, usikubali uongo wa shetani, amka usingizini. Neno la Mungu linasema tusikose kuzijua hila za shetani. Embu wewe mwenyewe jiulize, jiulize tu hapo ulipo, hivi utakosaje thamani wakati Bwana Yesu amekununua kwa damu ya thamani kubwa, tena damu ya gharama? Neno la Mungu linasema tumekombolewa kwa gharama, tumekombolewa kwa thamani kubwa, kwa damu ya thamani. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe, ndio ambayo imekununua. Alafu leo hii mwanadamu ambaye hana mbingu anakufanya unanyong'onyea mpaka unashindwa kuona thamani ya msalaba, unashindwa kuona wokovu wa Bwana, unashindwa kurudi kwa Mungu kwa toba. Hata kama umemkosea, bado ipo neema. Maadamu Yesu hajalinyakua kanisa lake, neema ya wokovu ipo. Mungu bado anakupenda, anakuhitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kuona wivu, wapendwa. Yaani Roho wa Mungu anatutamani. Yaani pale tunapomwacha Mungu, kumbuka Mungu amwache mwanadamu, lakini mwanadamu ndo ambaye anamgeuzia Mungu mgongo. Sasa Roho Mtakatifu anapoona tunageuza mgongo kwa Mungu, hatutaki kumsikia, anaugua sana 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 ndani yake. Mungu anaugua ndani yake. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakutamani wewe kiasi cha kuona wivu. Sasa basi, kama Mungu anakuthamini kiasi hiki, embu na wewe simama leo hii.
Simama leo hii, kataa uongo wa shetani. Siku zote Roho Mtakatifu hatataka uende mbali na Mungu. Anafanya kazi ya kukusogeza kwa Yesu zaidi. Ndio maana hataki umkosee Mungu kabisa. Na unapomkosea anakuonya haraka ili utubu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mara ukiwa pia na usikivu, ukiwa unatamani, una kiu ya neno la Mungu, utaona kila utakapotaka kuingia shimoni, unashangaa Mungu analituma neno lake, linakutoa, linakucholea mstari uingie kwenye ile shimo alilokusudia. Kama vile nilivyokuambia ule ushuhuda wa mwenzetu pale mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nipo hapa leo kukwambia aliyekuumba anakuthamini sana. Kwa hiyo usimruhusu shetani akuwekee mipaka ya kujiona wewe ndio basi tena. Sikiliza, ukimbilie msalaba wa Yesu yatosha. Wapendwa, haya ni mambo halisi. Ni watu ambao nimekutana nao, ni kweli walikuwa wamekata tamaa, wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya laana walizopewa na watu ambao waliwaheshimu kama watumishi wa Mungu, wakujua kwamba yale maneno waliotamka walitamka kimungu, walitamka kiroho Mtakatifu kuwa laani wao. Sasa na wao wakajiona kwa sababu basi hili neno limetoka kwa Mungu, mimi kama mwanadamu sina tena thamani. Kwa unakutana na mtu kama huyu hana matumaini kabisa. Inabidi uanze kumjenga upya. Jamani, Mungu atusaidie sana. Wakati wa mwisho huu ni heri yule anayesimama kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kutolea mfano mwingine wa pili hapa kwa ruhusa ya Roho Mtakatifu. Kuna watu leo hii nimekutana nao, unakuta mtu ndoa yake imeharibika, hana maelewano na mke wake wala na mume wake mwingine, hana maelewano na watoto, familia zao zimeharibika. Ukiwauliza chanzo ni nini, anakwambia mtumishi, nilikuwa nasali mahali fulani, tukashurutishwa tutoe sadaka. Yaani mtu alitoa kila kitu mpaka akajikuta anauza mpaka vitu bila kushirikisha hata familia yake. Sasa mwisho wa siku anakueleza sasa yeye akajikuta anauza mpaka vitu vyote, viwanja, kila kitu anauza kwa ile hofu. Anakwambia nilikuwa na hofu sana, na anakwambia mwenyewe hofu, yani mtu anakuwa na hofu ikampelekea sasa hichi kitu kikampelekea kugombana mpaka na familia na mume wake, ndoa haina tena maelewano. Na mwingine akaniambia mpaka nyumbani wananiona mimi ni mama au baba mpumbavu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ukiona upo mahali na utoaji wako wa sadaka ni kwa hofu na sio kwa imani na upendo. Kumbuka upendo ndio unaokusukuma kumtolea Mungu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Ukimpenda Mungu utamtolea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena utamtolea sio kwa hofu wala vitisho. Utamtolea hata bila kuhubiriwa, utamtolea tu Mungu. Ili nimelihakikisha na niamina na ndivyo lilivyo. Ukimpenda Mungu utamtolea Mungu. Utashangaa tu Mungu anakusukuma kumtolea. Sasa ukiona upo mahali na utoaji wako wa sadaka ni kwa hofu na sio kwa imani na upendo, ujue roho inayokuongoza sio roho wa Mungu. Ninaongea mambo halisi yanayotokea na mifano niliyokutana nayo na vifungo vya watu nilivyokutana navyo. Ashukuriwe Mungu ambaye yupo kwa ajili ya kutufungua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, jambo lolote la Mungu huwa linamtukuza Mungu na linampa Mungu utukufu. Huwa haliweki kabisa alama za kiulizo juu ya ufalme wa Mungu hata siku moja. Cha Mungu kinampa Mungu utukufu, hakiweki alama za kiulizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani mimi siamini ya kwamba kwa mtu utoaji ambao Mungu ameukusudia uje kugombana na familia yako, familia yako ianze kukuwekea alama za kiulizo. Hapana. Na utoaji wa Mungu hauna hofu. Kumbuka ujumbe Roho Mtakatifu aliyotupa kwamba roho yoyote inayokuongoza kwa kukuletea utumwa na hofu ndani yako sio roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Sasa kwa nini kanisa linaangukia kwenye udanganyifu huu?
Nitasema mambo machache ambayo ukiyasikiliza yatakusaidia. Katika Warumi 8 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama huongozwi na Roho wa Mungu, wewe sio mtoto wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Na ndio maana tunapompokea Kristo, tunapomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, anaanza kufanya kazi. Mpendwa, unapookoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anataka akuongoze, akufundishe, akushauri, akusaidie. Roho Mtakatifu hayupo tu ndani ya mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yuko pia ndani yako wewe uliyemwamini Kristo na ukaanza kuishi kwa neno la Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Sasa kinachowaangusha watu, kinachofanya kanisa linaanguka kwenye udanganyifu huu, kinachofanya watoto wa Mungu wanaanguka kwenye udanganyifu huu wa mifano hii tuliyoisema, kwa sababu watu hawataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wanataka kuongozwa na mafunuo ya wanadamu. Watu hawataki kuingia gharama ya kumtunza Mungu ndani yao, ya kumtunza Roho Mtakatifu ndani yao, kujiepusha na uovu na kutafuta kumcha Mungu. Mtu anataka aongozwe kwa mafunuo ya mwanadamu, yaani kile anachokisema mwanadamu, mtu ndicho anakiona ndicho final. Pima chochote unachoambiwa kwa neno la Mungu. Watu wanataka maisha ya shortcut, maisha ya ufupi. Wanataka injili za chap chap. Yaani hawataki kuingia gharama ya kujifunza neno la Mungu na kuwa na msingi wa neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, ambao msingi huu ukiwa nao, niko hapa kukwambia hakuna atakayeweza kukutikisa, kwa sababu kila unachoambiwa utakuwa unakipima na neno la Mungu. Leo hii nimekutana na watoto waliokuwa wachanga kabisa, waliokuwa tena katika dini nyingine, sio kwamba walizaliwa katika Ukristo, hapana. Alikuwa hamjui Yesu na alikuwa anamkana Yesu na alikuwa anaipinga injili ya Yesu. Lakini unakuta mtu kama huyu akaja akaokoka, akamjua Yesu, akaanza kulelewa katika misingi ya neno la Mungu. Haya ninaongea ndivyo yalivyo na ndivyo imekuwa na ndivyo ilivyo na ndio sijui nisemaje, yani ni vitu ambavyo vipo na watu wapo hapa katikati yetu. Mtu kama huyu akaanza, Yesu akamuokoa, akamtoa kwenye umauti. Kumbuka hata hana hata misingi ya Ukristo. Lakini Yesu alipomuokoa na mtu kama huyu akakaza kumpenda Yesu, akasimama kwenye neno la Mungu. Nipo hapa kukwambia nina watu kama hawa katika listi ya watoto wangu, wako majasiri zaidi. Ninaweza kusema ni majasiri kweli, wamesimama kwenye imani, wamesimama kwenye msingi wa neno la Mungu, na chochote wanachokutana nacho huwa wanajiuliza, hawakurupuki. Na saa nyingine hata wanakufuata pembeni, wanakuuliza hivi hiki hiki hivi ni. Huo ndio ufahamu na usmart wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini watu waliouzoelea Ukristo, waliouzoelea wokovu, wanaishiishi tu kama mawimbi, wanapelekwa huku, mara wakiambiwa huku kuna hiki wako huku, huku kuna hiki wako huku. Kama Mungu kasema kila kitu kitapita, neno lake ndilo ambalo halitapita, kwa nini usisimame kwenye neno la Mungu? Simama kwenye neno la Mungu. Ingia gharama ya kusimama kwenye neno la Mungu. Na kusimama kwenye neno la Mungu ni kutafuta kile Mungu anataka ufanye ukifanye, na kile Mungu hataki ufanye usikifanye. Sasa hii gharama ndio ambayo watu wanaiogopa. Na kwa kufanya hivi ndipo utamtunza Roho Mtakatifu ambaye umempokea ndani yako. Watu wanatafuta vitu vya haraka haraka. Sikiliza, Mungu kwanza atataka autengeneze moyo wako. Moyo wako Mungu akishaupata, utajiri na heshima vitakuja. Tena utajiri unaodumu na matunda yake yanapita fedha, fedha iliyoteule, ndivyo anavyosema katika neno lake. Wakati Mungu anamwambia Ibrahim, Mtoe mtoto wako Isaka kama sadaka. Mungu alikuwa anamtaka Isaka? Wote tunasema hapana. Kwa sababu gani? Wakati Ibrahim amejitayarisha, anamtoa Isaka, ameshaweka na kuni, akamlaza mtoto yule kwenye madhabahu kumtoa kama sadaka. Mungu akamwambia stop, mwana kondoo yule pale mchukue, usimtoe Isaka. Lakini sasa najua kwamba moyo wako unanipenda mimi Mungu. Umeona? Mungu alikuwa anautafuta moyo wa Ibrahim. Pale ambapo Ibrahim alikubali, Mungu akaona moyo wake umemkubali kweli. Mungu akamwambiaje? Sasa najua wewe Ibrahim unanipenda, na kubariki mimi, nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Kwa hiyo niko hapa kukwambia Mungu anautafuta moyo wako kwanza, ndipo akupe hayo unayoyatamani na zaidi atakuzidishia. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote atakuzidishia. Sasa vile mwanadamu unavyoweka moyo wako mbali na Mungu, hutaki kumtafuta Mungu kwa kweli, unatafuta muujiza kwanza, unajicheleweshea mambo yako. Embu amua leo kumtafuta Mungu kwa moyo, kumpenda Mungu kwa moyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uone kama Mungu hatakubariki. Uone kama Mungu atakubariki. Nimekwambia kufunguliwa ni pale ambapo ulikuwa na hali ya kukwama mahali fulani, unavuka sasa. Nina watu wengi wengi wengi, wengine hata huwaombei, wanakutana tu na neno la Mungu, lile neno linawafungua. Ni nani anayefungua wapendwa? Ni mimi Mama El? Hapana. Ni Mungu anayemfungua yule mtu kwa neno lake. Ni Mungu anayemfungua yule mtu labda kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini yule mtu mimi simjui na wengine sijawahi kuwajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko hapa kukwambia wengine mpaka wanaiacha hii dunia sijawahi kuwaona, tunawasiliana kwenye simu. Lakini Mungu alimkusudia yule mtu lile neno lipate kumuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kinachowakwamisha watu, watu hawamtafuti Mungu kwanza, bali wanatafuta miujiza kwanza. Yaani watu wanataka mikate ya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hawamtaki. Na mwisho wanaangukia kwenye udanganyifu. Wakati kanuni ya ufalme wa Mungu iko hivi, hebu tuangalie kanuni ya ufalme wa Mungu ikoje. Katika Mathayo 11 mstari wa 28, Yesu anasemaje? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote. Sasa watu wanachofanya, wanapeleka mizigo, wao hawataki kwenda. Yesu anataka uende wewe na mizigo yako na masumbuko yako yote. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi Yesu nitawapumzisha. Mtu anaitupia tu mizigo yake kwa Yesu, alafu anataka yeye ndo apumzike. Uko mbali na Mungu. Haviendi hivi wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haviendi hivi. Nipo hapa kukwambia kwamba acha kuzunguka mlima huo huo bila kufika kwa miaka 40. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko hapa kukwambia ufupi wa kufupisha hilo jaribu lako ni hili neno la Mungu utakalolisikia leo na kulitii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu hataki tu umpelekee mizigo yako, bali anakutaka na wewe uende kwake. Hataki tu apumzishe mizigo yako, bali na wewe pia upumzike, upate amani ya moyo. Mtu anampenda Mungu, amemkiri Yesu, lakini hana amani. Nyumba haina amani, watoto hawana amani. Amani ya Yesu iko wapi aliyosema anatuachia, iliyopita fahamu za ulimwengu huu? Amesema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapeni, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani ambayo ulimwengu haiwezi kutupa iko wapi kwa kanisa? Iko wapi kwenye maisha yako wewe unayelisikia neno la Mungu leo hii? Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye haki na aache njia yake, na amrudie kwa Bwana, naye atamrehemu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nafikiri kwa leo nitaishi hapa, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Kwa wewe ambaye umeona neno hili limekugusa na unajiona uko mbali na Mungu na unajiona kwa jinsi moja au nyingine ulikuwa hutaki kuwa karibu na Mungu bali unatafuta vile vya Mungu. Kumbuka Mungu siku zote atakupima kwa kidogo kwanza, ndipo utapokea kikubwa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa wewe ambaye hujamjua Yesu, Yesu ndiye njia ya uzima. Neno la Mungu linasema mtu haji kwa Baba, haendi kwa Mungu bila njia hii. Na uko tayari, wewe ambaye uko tayari kumpokea huyu Yesu kama njia ya uzima na Mwokozi wako na mkombozi wako, aingie na huyu Roho Mtakatifu ambaye mimi ninamtaja leo hii kwamba atakuongoza, atakufundisha, atakusaidia. Ili aingie ndani yako ni lazima uikubali kazi ya msalaba. Maana yake ukubali ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hichi sio kitu cha kigrupu. Hii ni jambo la binafsi. Mungu anakutaka wewe. Kwa hiyo usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Angalia destiny, hatima ya maisha yako. Angalia uhusiano wako wewe na Mungu. Anayojua mambo ya moyo wako ni moyo wako wewe na Mungu aliye juu. Kwa hiyo tunakwenda kuanza kwenye toba. Kwa wewe ambao uko tayari kurudi kwa Bwana na kumpokea Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fungua moyo wako, unatubu kwa Mungu au tubu kwangu mimi. Mungu anakuangalia sasa. Na malaika wa Mungu wako tayari kwa ajili ya mavuno haya. Nyosha mkono juu, sema Bwana Yesu, sante kwa neno lako, nimelipokea. Kwa moyo wangu wote ninarudi kwako Baba. Na kwa akili zangu ninarudi kwako Baba. Ninatubu dhambi zangu zote mbele za uso wa macho yako, nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba Bwana Yesu, damu yako ya agano jipya inisafishe na kunitakasa. Inioshe damu yako takatifu ya agano jipya. Bwana Yesu, ninakuamini leo. Wewe ndiwe Mwokozi wangu na mkombozi wangu na mfalme wangu. Ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ingia na Roho wako Mtakatifu. Ingia uyafanye maisha yangu mapya kabisa ndani yako. Ninahitaji kuanzia sasa kukuishia wewe Kristo Yesu, mwana wa Mungu, uliyenifia msalabani. Naomba damu yako ya agano jipya ifute kabisa dhambi zangu na kumbukumbu la dhambi zangu na kumbukumbu langu huko kwenye kuzimu. Bali damu yako Yesu iandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nakupenda. Ikiwa nilikukana sehemu yoyote, ninarudi kwako kama Petro alivyorudi kwako Baba. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniokoa. Baba, ninaomba unisaidie nidumu katika neno lako. Roho wako Mtakatifu ajae ndani yangu. Nibatize sasa kwa Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu. Wewe ndio batizae kwa Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Shika kwenye kifua. Takwenda kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako Bwana. Jina lako lihimidiwe Baba. Asante kwa furaha iliyoko mbinguni kwa ajili ya mbegu hii. Nami ninaifunika mbegu hii kwa damu ya Yesu. Nikitamka juu ya shetani na mawakala wake wote ya kwamba shetani huna mamlaka na mbegu hii kwa jina la Yesu Mwokozi. Uhalali wako wote wa kufuatilia watoto hawa wa Mungu ninaufuta sasa kwa damu ya Yesu, umefutika. Hati zote za mashtaka na hukumu juu yao zimegongomolewa msalabani. Kila nguvu ya giza haina uhalali wa kukaa kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Nami naiamrisha kwa nguvu ya jina la Yesu, ufalme wa giza, mamlaka za giza, mapepo ya majeshi ya mapepo ya mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, achia maisha ya watoto wa Mungu hao. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za mizimu, ufalme wa waganga, wachawi, majini, chomoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na wateketeza kwa moto la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, na kutamkia ukombolewe sasa. Ukombozi wa damu ya Yesu juu yako mama, ukombozi wa damu ya Yesu juu yako baba, ukombozi wa damu ya Yesu juu yako kijana, binti, ukombozi wa damu ya Yesu juu ya watoto wa Mungu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa wewe na familia yako yote, kwa maana ni ahadi ya Mungu kutuokoa sisi na ndugu zetu na familia zetu. Kwa jina la Yesu Kristo ufunguke uwe mzima katika jina la Yesu. Pepo la magonjwa, achia maisha ya watoto wa Mungu hawa.
Roho ya umauti ondoka, una tena nafasi ya kukaa hapa, kwa maana uzima wa Yesu umeingia, tena uzima ulio tele. Natamka nuru ya Kristo kwenye kila giza la maisha yako, kukawe nuru sasa kwa jina la Yesu. Ile nuru ya Yohana 1:1-5 inang'aa sasa, nayo nuru ya ng'aa gizani, na giza litakuweza kamwe, asema Bwana Mungu wa majeshi katika neno lake lililo hai. Katika jina la Yesu, giza achia, chomoka, ondoka kwenye maisha ya watoto wa Mungu hao. Achia kanisa la Bwana shetani, achia mwili wa Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Hapo sio mahali pako tena. Nabatilisha uhalali wako wote kwa damu ya Yesu, na alama zako na sumu yako shetani, mapepo, majini, nafuta kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Natamka kwa jina la Yesu kama kuhani wa Bwana, baraka juu ya watoto wa Mungu hawa. Mungu akubariki, Mungu akutunze, mikono yako ibarikiwe kwa damu ya Yesu na itakasa. Miguu yako ibarikiwe inapokanyaga, inapoingia na kutoka. Mungu akubariki. Natakasa miaka yako ya uzima na amani katika mkono wako wa kulia, utajiri na heshima katika mkono wako wa kushoto, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Natamka uzima ndani ya moyo wako, ukamjue Mungu na kulihifadhi neno la Mungu ndani yako katika jina la Yesu, na kutenga na roho za udanganyifu kwa damu ya Yesu, na kutenga na roho ya mpinga Kristo kwa damu ya Yesu. Natamka kufufuka juu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Yale matendo Mungu uliyomkusudia mtoto wako ayatende kabla hujaumba misingi ya dunia. Kwa jina la Yesu nalifufua kusudi la Mungu kwenye maisha yako sasa, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Damu ya Yesu Kristo Mwokozi ikutakase wewe na kizazi chako na nyumba yako na ndugu zako. Damu ya agano jipya ikutenge na mabaya yote na kuzungushia ukuta wa moto ulao Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako na kufanikiwa, asema Bwana Mungu wa majeshi aliyekuokoa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa umetenda. Baba, asante kwa kuwa umefanya. Haya yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Hatustahili kugusa utukufu wa Mungu wala shukrani yake, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki na Mungu Baba akutunze. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kwa namba hizi: jumlisha 255 71829 3144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Dumu katika neno la Mungu, latosha kukuokoa katika jina la Yesu. Amen.